Yaliyopita kwenye Kiraka.
Kwa hiyo hii mimba ni ya kwako?
Kwani mama, sasa maji ya kwenye mtungi nayo si ya baridi?
Ishara nimeziona.
Sasa mama akafikaje?
Cha ajabu, nimekwenda Dar es Salaam mpaka anarudi ananiambia mwanamke ana ujauzito wa miezi 12 na hajawahi kujifungua mpaka sasa hivi.
Duniani tumekuja tembea, yani ni kukaa vikao kuniongelea ulalamishi tu. Yeah, mama binti yako nimeshakuachia, yani ni sasa mje mnitoe kafara nizishi. Limekuwa tatizo shida binti yako, ndo maana shika hata ujauzito, kumbe ndo mambo yako ya uchawi. Mtaani gumzo shakuwa tatizo, mama mkwe acha mambo yako, hayo ndo mambo yako ya uchawi. Tena naomba usinifunge, usinichawie, uniachilie kwa riziki zangu. Kama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea KIRAKA na mama ye KIRAKA.
Mbona mume wangu nakusemesha hunijibu na sio kawaida yako? KIMOKA! KIMOKA!
Heshima yako mzee wangu.
Kwa jinsi ninavyoona kwenye kasiri yangu kumeingiliwa, hakupo kwenye usawa.
Ni kweli mume wangu unachokisema.
Na mwanangu Kengele yuko wapi?
Kengele nilimpeleka kwa shangazi yake baada ya kuona hali hapa sio nzuri. Ni bora tubaki mimi na KIMOKA tukiwa wawili, na akiongezeka watatu sina uwezo huo mume wangu wa kuwalinda wote wale.
Sawa. Kwa hii hali ambayo iko hapa kwangu, siwezi kuwaruhusu muingie tena ndani. Inabidi niache kwanza nipashughulikie, kisha tutaendelea na mazungumzo. Naomba mnisubiri hapo nyuma.
Sasa mume wangu, mimi nilikuwa nimebanwa, nahitaji kwenda msalani.
Kijana, nimerudi na nimekuja na dawa ambazo zinahusiana na tiba ya mke wako. Ila kabla tujalianza hilo, nataka nipashughulikie hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo naomba mnisubiri hapa.
Sasa mume wangu niko sawa. Nilikuwa naomba nikupokee.
Kwenye huu mfuko kuna dawa ambazo zinahusiana na kazi zangu. Hivyo basi, acha nimalize hii kazi hapa nje, kisha nitakupa uingize ndani. Inakubidi unisubiri hapo nyuma. Baada ya hii kazi nina mazungumzo na ninyi.
Nimekuelewa mume wangu kipenzi.
Oa vipi?
Sasa hapa godoro gani tunaondoka nalo sisi?
Yaani unakuja unaanza kutalii talii, unaangalia angalia juu godoro hili hili sasa godoro gani unataka godoro gani sasa mpango hapo? Unachagua godoro?
Sasa wewe kisofa, godoro hili la futi 4. Godoro hili la futi 4, si bora tukachukua godoro langu bila futi 6 kwa 6.
Hivi una akili kweli? Eh? Wewe mnazo? Zimo.
Acha ujinga, godoro ndo ili tulikuja ndogo ndio mpaka kwenu kule umbali wote ule.
Na ujua huo mchezo. Godoro hili mtu kama kilala kule mwingine akilala huku, hapa katikati sikumebonyea. Wote tutakuwa tunakutana kati si?
Sasa mkutana kati ndio nini sasa?
Wewe akili hauna nini hapo katikati usikula mambo mengi. Haya, kimfano labda pengine mimi ndo nimekaa mbele wewe uko nyuma, inakuwaje? Au labda pengine wewe ungekaa mbele, mimi nikae nyuma.
Hebu tumia akili wewe. Wewe una jinsi, una kiboksa ndani hapo hapo kuna kitu gani kinaweza kutokea hapo?
Mna viwembe ni mna navyo, kuna nani wajueni? Sikia kwambie. Siwezi kuondoka na godoro hili.
Kimoka, hivi ni nini kinachokufanya uwaze wakati mkombozi ameshafika na kila jambo litaenda sawa?
Kilichoninyong'onyesha ni kuona mkombozi amefika na amekuwa na wasiwasi juu ya swala hili ambalo lililotokea. Na kingine zaidi ni kuhusu mke wangu. Ameniambia kuna tiba ya mke wangu. Sijajua kuna shida gani.
Kijana, nimeshamaliza shughuli yangu, ila nina imani itakuwa umestaajabu sana baada ya kukuambia nikimaliza kazi yangu nitaendelea na tiba ya mkeo. Usijiulize nimejuaje. Na mpaka hivi tunavyoongea mimi na wewe, mke wako yuko kwenye matatizo makubwa sana. Na mama yako mkwe ambaye yeye ni mama yake mzazi amemgeuza mke wako kuku.
Amemgeuza kuku? Hii inawezekana vipi?
Hivi yule mama ana roho mbaya sana. Kamgeuza kuku mwanawe wa kumzaa.
Tukachukue godoro langu kubwa, ikiwezekana tunaondoka nalo kwa Buguruni, sio hili.
Sikia wewe. Usinipeleke peleke kama mpumbavu mimi. Mimi mwenyewe na akili ya kishetani, nimeshavurugwa, nimeshachizika. Sawa? Nitakupindua bidii sasa hivi. Wewe unanipa matatizo yote, bado nakusaidia wewe, una fadhila.
Tuko mjini. Tuko mjini, napiga makelele, sauti yako inajulikana bwana.
Mbona sasa nikaa basi unanitisha bwana?
Sauti yako inajulikana, piga makelele, sisi tukija kufuata huku. Wewe chizi nini wewe?
Funga godoro hili.
Haya, nenda
Funga kamba, naenda kuchukua pikipiki hapo CCM. Sawa? Naenda kwa Mzuri sasa hivi nakuja ndio kuchukua pikipiki yangu.
Naenda kuchukua pikipiki kwa Abu Mzuri CCM. Siku zote alizokaa kule haya hela anampelekea nini huyo Abu Mzuri mpaka aelewane naye? Atajua mwenye. Sikunji godoro wala nini. Wanajipumzishe kwa sababu mwenye sura ngumu hajui kama mimi nakaa hapa. Safari hata kama kesho au nikalewe kwanza hela yenyewe. Nikalewe kwanza hela maganga hii. Hela ya mpunga. Ngoja kwanza.
Hapana, hii familia yenu nzito sana. Yaani Nyangemba hafanani na sura yake, hii roho alikuwa nayo. Ndio kwanza nione.
Kijana, kinachohitajika unatakiwa kumsaidia mke wako.
Sasa mzee wangu, mimi nitawezaje kumsaidia ikiwa wewe ndio mganga wangu na wewe ndio una nguvu zote? Mimi nawezaje kumsaidia hapo?
Msaada unaohitajika kwako unabidi utoe ushirikiano kwangu. Ninachokihitaji mimi, uende pale kwa mkwe wako ukaniletee mfuko ambao umehifadhiwa yule kuku ambaye ndio mke wako. Ukiuleta hapa kwangu, kazi iliyobakia ni mimi ndio nitajua nafanya nini.
Hapo mzee wangu itakuwa ngumu, haitawezekana, kwa sababu kama mwanae ameweza kumgeuza kuku, sasa mimi si ndio atanigeuza sungura kabisa? Hapana mzee wangu, kwa hilo mimi sitaweza.
Lakini mume wangu, kwa nini usingeenda wewe? Kwanza wewe yule ndugu yako, pili ni mtaalamu ambao unaweza ukaenda na ukatoka bila kukuona.
Haipaswi mimi kufika maeneo yale, na ndio maana nikakuagiza wewe kijana. Hivyo basi, ili niweze kumsaidia mke wako, nahitaji huo mfuko. Wewe ndio utajua namna gani ya kufanya mpaka umeupata.
Sawa, lakini nitajuaje huo mfuko kama umewekwa wapi?
Mfuko upo nyuma ya mlango. Ukifika pale, nenda nyuma ya mlango mkubwa wa kwenye ile nyumba ya mkwe wako, utaukuta mfuko, uchukue niletee.
Jamani, kweli uchawi upo, kikikukuta ndo utawajua people. Yeah.
Na mimi nataka kuiona pepo, Mungu Baba niondolee mapepo. Jama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka. Jama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka.
Nimekuita tukutane hapa kwa sababu kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie.
Kitu gani?
Mimi kuna binti mmoja niliwahi kumuona, ni mrembo mzuri, japokuwa sijafanikiwa kuongea naye jambo lolote. Sasa nimekaa kichwani kwangu, nimejitathmini kwa umri nilionao, ni umri sahihi wa kuoa, umri sahihi wa kuwa na jiko. Sasa nikaa kichwani kwangu nimefikiria kwamba nikuite rafiki yangu unisindikize niende nikazungumze nyumbani kwao kama nimempenda binti yao na nataka kutoa posa niweze kumuoa.
Kwanza nikupongeze kwa hatua nzuri ambayo wewe unaikaribia kwa kutaka kuichukua. Kwa sababu kwa vijana kama sisi, yani ukishafikia hatua ya kutaka kuwa na mwenza wako, I say ni kitu kimoja kikubwa sana cha kushukuru. Kwa sababu ukishaingia kwenye ndoa kuna vitu vingi ambavyo wewe unaepukana navyo. Kwa hiyo hongera sana ndugu yangu. Na chengine labda wewe ulipanga twende lini?
Mimi hata ikiwezekana leo hii, kwa sababu kidogo kuanzia kesho, kesho kutwa nina ratiba fulani kazini. Leo ndo siku ambayo nina nafasi na ukiangalia kwa muda sasa hivi bado ni mapema. Kwa hivyo nadhani tunaweza tukaondoka hata sasa hivi tukaelekea huko.
Kwa leo ndugu yangu si rahisi kwa sababu nyumbani kwangu nina ugeni. Nadhani labda ungefanya kwa kesho ama kesho kutwa ingekuwa poa zaidi. Ama la, kama wewe mwenyewe basi umewiwa kwenda ukweni kwa siku ya leo, is okay. Isipokuwa mimi nitakutakia heri pia hata ukienda peke yako, kwa sababu bado kutakuwa hakijaribika chochote.
Unajua nilitamani sana ingekuwa leo, kwa sababu kama nilivyokwisha kukuambia awali kwamba siku ambayo kidogo nina nafasi nzuri ni leo. Kesho, kesho kutwa kuendelea nitakuwa busy kidogo kazini. Kwa hiyo kama kwa upande wako imekuwa ngumu kunisindikiza, basi ngoja niende peke yangu nikaone namna itavyokuwa, alafu kama kuna siku nyingine itahitajika basi tutakwenda pamoja.
Basi sawa, kuwa na amani ya moyo kwa kufuata matakwa ya moyo. Mimi nikutakia safari njema huko uendapo. Vipi Kimoka, kulikoni?
Shunda, yani ukisikia amenifika kooni ndio leo.
Kipi kipi kitu haswa?
Tuko pamoja Budogi. Yaani ulipo wewe na mimi niko mule mule. Naangalia angalia usalama. Nalinda raia na mali zake. Mungu Baba, nipokee mja wako. Sina dhambi mimi mweupe pe, mwenye dhambi unawajua.
Nisikilize mzee, nikwambie. Watakucheka watu. Watu watakuona za mpunga kama ukikimbia kivuli chako. Sijamaliza. Mlizania kwamba sijawaona, si ndio? Niliwaona, lakini naishi katika mazingira fulani bonye mjomba. Huwezi kunielewa kwenye maisha yangu. Nilikuona lakini kama sijakuona, na niliamini nitakuona kwa mara ya pili. Mjomba.
Acha baba. Hai, ulitumia wapi mwenzetu?
Sihitaji maelezo mengi na wewe. Mimi ninachohitaji uniambie, nampata wapi mwenzako? Napata wapi boksi langu? Na nikilikosa nitakutap tap screen.
Nipo kwenye mtego na nipo kitanzini.
Hebu kaa chini kwanza hapo nieleze.
Shunda, hata kukaa siwezi.
Kaa. Kulikoni?
Kinachonichanganya zaidi mke wangu. Si nilikwambia nategemea kumchukua mke wangu ili nimpeleke kwa yule mganga ili akatibiwe. Mganga amerudi kule aliposafiri, lakini ameniambia kwamba mke wangu mpaka sasa yuko kwenye hatari. Mke wangu amegeuzwa kuku.
Ati? Hivi haya mambo yanawezekana katika ulimwengu wa kawaida ama ni stori tu za kufikirika? Unachosema ndicho ama?
Hata mimi nilishtuka hivyo hivyo kama ambavyo unavyoshtuka wewe.
Pole sana ndugu yangu. Tena pole. Mbona unapitia wakati mgumu sana kiasi hiki?
Nimekuja hapa naomba msaada wako Shunda.
Sasa mimi nakusaidia vipi hapo? Eh? Ikiwa mama mkwe wako ameweza kuyafanya hayo yote, nawezaje? Unataka na mimi nigeuzwe kanga ama nigeuzwe bata? Ndugu yangu, mbona una majaribu kiasi hiki? Nawezaje kukusaidia Kimoka ikiwa mimi sio mganga wala sijui mambo hayo?
Naomba unisikilize Shunda.
Kiongozi, unapokuwa unachezea panga, angalia lai lai na macho yangu, jicho lenyewe ndio lishabaki moja hili. Na wala usiende mbali, na wala usiwe na wasiwasi. Mtu wako yupo, kwa sababu yeye ndio kanipeleka kwenye haya matatizo. Wewe unanijua mimi? Wewe mimi unijui na wewe sikujui, mlivyopeana peana mzigo sijui. Kwa hiyo kanibabatiza na matatizo yake mpaka hapa nilipofika. Siwezi kusema kwamba nimfiche, yupo anapokaa na pajua. Kama upo tayari twende, usitumie nguvu. Ndio maana nimekwambia Bulldog tuko pamoja.
Ukitaka kuniona mimi sina akili, waulize wanaonijua. Mimi ndo yule ule mtoto wa mwenzangu, sio wa kwangu. Mtoto wangu ndio wa kwangu, kwa sababu mke wangu alienda leba peke yake. Twenzetu, na nikimkosa nitatenganisha kiwewe na kichwa.
Sasa ongoza mbele.
Mimi ndo niongoze.
Mimi.
Unafahamu fika kwamba mimi sina rafiki yoyote ambaye anaweza kunisaidia katika mtaa huu ama huku nilipokuja, na wewe ndiye mtu pekee ambaye nikipata na matatizo lazima nikushirikishe. Naomba unisaidie kumrudisha mke wangu. Mganga ameniambia ya kwamba anauhitaji ule mfuko ambao amehifadhiwa mke wangu. Amegeuzwa kuku na amehifadhiwa kwenye mfuko, na mfuko wenyewe umehifadhiwa nyuma ya mlango. Kwa hiyo msaada ambao naomba unipatie wewe, ukaniibie tu huo mfuko ambao ndani yake yupo mke wangu.
Allah, sasa hapo nimekuelewa. Kwa hiyo ule mfuko ukipatikana, mkeo anaweza kurudi katika hali yake kawaida, sivyo?
Ndivyo ambavyo ameniambia mganga, na la sivyo ukishindikana, yeye hataweza kunisaidia kabisa. Kwa hiyo tafadhali Shunda, naomba ukafanye kila aina ya ujanja wako uweze kuniibia ule mfuko.
Sawa, lakini ikiwa mganga yeye ndio mtaalamu, hata hayo mambo anaweza akayafanya akayaweka sawa. Sasa kwa nini asije yeye kuchukua huo mfuko?
Inasemekana kwamba mganga hawezi kufika pale na hawezi kuingia kwa namna yoyote ile, na ndio maana anataka ule mfuko uibiwe katika njia ya kawaida.
Haya ndio masharti ya mganga. Kwa nini wanapenda sana majaribu?
Tafadhali Shunda.
Bwana Kimoka. Ngoja tuone. Ngoja tuone.
Kojo limenibana, mimi nataka kukojoa watu. Kojo, kojo. Sicho kiko wapi hapa? Sema kigodoro chenyewe nacho kinanuka harufu ya mikojo. Huyu kisofa sio analibwandaga huyu muda mwingine. Vumbi tupu. Na hakosi wadudu.
Unaweza ukaenda Buguruni ukasikia tu ye ye, utuli tuli.
Samahani. Shikamoo mama.
Marahaba.
Naomba unisaidie maji ya kunywa.
Maji ya kunywa?
Maji.
Na muda mrefu sana sijawahi kutembelewa na ugeni hapa nyumbani kwangu. Nashangazwa na wewe kijana kuja kuomba maji nyumbani kwangu. Ni kweli una shida ya maji?
Maji tu basi.
Ina maana nyumba zote umepita, umeona kwa Nyangemba ndio kwa kuja kuomba maji.
Nimeona hapa ni rahisi, kwa hiyo ndio maana nimeamua tu kuja kuomba maji hapa mama. Tafadhali nisaidie.
Ngoja nikakuchukulie.
We, yaani hata kama ukitaka kukimbia mjomba, hauwezi kushindana na mimi.
Wewe ndio simu umelogwa nini? Wewe umetaja huyu taka. Umesema ndio chukua pikipiki ndio boda boda.
Acha ujinga, ongea na mtu wako. Ongea na mtu wako Chumvi.
Sihitaji maelezo na nyinyi. Ninachohitaji ni boksi langu. Nahitaji mzigo wangu.
Nilikuwa na minya kwanza kwa sababu yeye kaniambia mimi ndio kuchukua pikipiki. Kwa sababu gani sisi tunataka tukutoroke? Mimi hapa nikajisikia haja ndani huko, nikaja kujisaidia kuso. Unaelewa? Hii tu nimsubiria huyu aje na pikipiki tuondoke. Sasa anachangana kuja na wewe. Sisi boxi hatuna. Kwa sababu ile box nasema nina milioni 400. Wakati mimi sijaona milioni 400, ndio hapo unaponichanganya. Ndio maana nasema huyu kaka anataka roho yangu. Sasa mimi narudisha milioni 400 naitoa wapi baba yangu mie?
Nisikilize nikwambie. Kama unasema hujaona milioni 400 kwenye boksi uliona nini?
Hayo ndio maji uliokuwa unataka eh? Ndio maji uliokuwa unataka hayo? Nilishangazwa sana na ujio wako katika mji wangu. Nilijua tu kuna tatizo. Umekuja kunijaribu eh? Umekuja kunipima. Umekuja kunipima Nyangemba eh? Weka chini mfuko. Leo ndo mwisho wako.
Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama e kiraka. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama e kiraka. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama e kiraka.
Niliona maiti ya mtoto. Tena umempinda kaka, umemkunja kunja kama kambale mpira.
Hey! Kaka, wewe ulisema nikikuonyesha huyu mimi unaniachia salama salimini na maisha yangu. Mtu wako huyu. Mambo ya maiti mimi nimeona wapi?
Umelogwa.
Maiti mimi nimeona wapi?
Wewe maiti umeona na wewe ndo ukaniambia tupeleke kwa rafiki zako. Wewe ndio box unajua lilipo.
Chumi,
Nitakuchenjia.
Unapozungumza nimemkunja, unanitia huruma. Yule ni mwanangu.
Na unaweza ukaona wewe amekufa, lakini kwangu anaishi na ana thamani na anapumua mjomba. Chagueni moja kati ya haya mawili. Niwaulie hapa hapa au mnifuate mimi nakuelekea nikawaue huko huko.
Wewe ndio umeniponza. Wewe ungeleta na box langu bila maiti ndani, mmoja angelifuata angelichukua box lake la maiti.
Ubaya huo we, aje.
Oa, tuondokeni chambi ya wanangu.
Naenda baba. Kaskari huyo. Twende.
Twende.
Shikamoo mama.
Marahaba. Karibu.
Asante mama.
Karibu kae.
Hapana mama, usijali. Unajua mimi bado ni kijana. Ungekaa wewe tungezungumza ingekuwa vizuri. Kaa mama yangu tuzungumze.
Kijana, usiwe na wasiwasi. Mimi hapa ni nyumbani kwangu. Nimeshakupa ruksa, kaa kwenye kiti.
Shukrani mama. Mama, samahani kama ambavyo nimekwisha kusema hapo awali. Mimi naitwa Moses. Moses Blee. Huwa napitaga barabara hii nikienda katika shughuli zangu. Sasa hapa kwako niliona kuna mabinti wawili. Kuna mmoja mkubwa mrefu mrefu na mwingine mwembamba kidogo ambaye anaonekana kama ndo mdogo. Sasa mama, mimi nitangulize tu samahani kama nilivyoitanguliza. Nimejikuta nimempenda yule binti yako mdogo na nikasema nije niombe ridhaa yako. Kama utawiwa na hili basi uniruhusu nije kutoa posa niweze kumuoa binti yako awe mke wangu.
Binti yangu mdogo, unamzungumzia Ruby. Ruby mbona kitambo hayupo hapa nyumbani sasa hivi? Wewe umemwona wapi?
Sio siku za hivi karibuni sana ambapo nimemuona. Hapana, nilishawahi kumuona kipindi cha nyuma, lakini nilikuwa ninajiweka sawa ni namna gani ambavyo nitakuja kuleta ombi langu katika familia hii, na nimepata nafasi leo, nimeona ni wasaa sahihi wa kuleta ombi langu mezani, hivyo nilikuwa ninaomba ridhaa yako.
Kijana, umeona kabisa ni sahihi kuchumbia katika nyumba yangu?
Mama, kwangu mimi nimeona ni sahihi, na ndio maana nimekuja kuleta ombi langu mezani. Kwa hiyo moja kwa moja naona ni sahihi kwa sababu nimempenda.
Na kuonea huruma kijana sana. Ulikaa ukatafakari kuingia katika nyumba yangu. Yaani kila unachokiona kinang'aa usifikiri ni dhahabu mwanangu.
Una maana gani mama?
Nisikilize. Kama unataka kumchumbia binti yangu, naomba uende baada ya wiki moja urudi hapa. Nitakuwa na majibu sahihi ya kukujibu.
Sawa mama, nashukuru sana na natumaini ombi langu utalikubali.
Limekuwa tatizo, shida binti yako, ndo maana shika hata ujauzito, kumbe ndo mambo yako ya uchawi. Mtaani gumzo shakuwa tatizo, mama mkwe acha mambo yako, hayo ndo mambo yako ya uchawi.
Mama Nyangemba, nadhani mimi nimefika mwisho wa kazi yako. Nafikiri unaona watumiwa hapo wako mbele ya macho yako.
Na huyu ni nani?
Yaani rafiki yangu. Rafiki yangu ndio. Nini?
Huyu ni miongoni mwa kijana aliyehusika kwa kupotea lile boksi. Ndio maana nimeweza kufika naye hapa.
Huyu sina shida naye.
Alhamdulillah, nimetoka katika kikombe hiki cha shida jamani.
Jamani.
Yaani hana shida naye, kwani kuna shida gani jamani?
Unaweza ukajua kwa nini unapita kwenye changamoto zote unazopitia.
Nijue wapi? Yaani huyu kaka kaniletea box kijiweni kwangu. Ananiambia sijui kule box kuna milioni 400 wakati kuna maiti ya mtoto. Mwisho wa siku maiti ya mtoto mimi nikaenda nikaitupilia huko, box limepotea. Tena huyu bwana kaniambia tupeleke sehemu, tukapeleka sehemu. Ndio maana nikasema box analijua hili lilipo. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu ananifuata fuata mpaka tukakimbia sisi hapa. Yaani mimi sielewi, yaani naona nakimbia kimbia tu kama ibilisi.
Sasa sikiliza. Wewe ulijifanya kidume, ukamlaghai binti yangu, ukamtia ujauzito, alafu baadaye ukamkataa. Mpaka sasa binti yangu nimemsafirisha kilo kwa bibi yake kutokana na changamoto anazopitia. Nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Wewe pamoja na huyu mhusika. Huyu ni binti yangu. Na kwa sasa huyu binti yangu ni mjamzito. Na katika kumdadisi amesema kwamba huu ujauzito aliokuwa nao wewe ndio mhusika.
Aji? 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 Muongo. Mwambie vizuri, kaa naye vizuri mwanao. Mwambie akwambie vizuri. Nani aliyempa huo ujauzito? Mimi sihusiki. Kwanza sina nguvu za kiume. Jambo hili lilikuwa siri miaka yote, lakini sasa hivi naona bwana ile kibayana. Sina nguvu za kiume. Kingine, mimi sijapata suna hospitali wala polini mama. Yaani kama India ningekuwa naitwa Govinda. Mcheza movie za Kihindi mie hapa. Nawezaje kumpa mtu mimi ujauzito? Mnipumu jamani. Kazi yangu boda boda. Na unga unga. Boda boda nimepewa mkataba kila siku 10,000 mpaka nitimize mimi, mpaka mimi boda boda hiyo yangu. Nataka nikae mwaka mzima hapo. Mkiniletea majukumu kama hayo ya uongo uongo mnanichanganya. Mimba hiyo sio ya kwangu.
Chumvi, unaikataa hii mimba? Unasema hii mimba sio ya kwako?
Una uhakika kwamba huo ujauzito huyu ndio mwenyewe?
Mama, huu ujauzito ni wa kwake.
Wewe kijana, si umesema mimba sio ya kwako? Naomba nenda.
Mama mstaarabu sana wewe, muelewa, unaelewa haraka sana. Ungekuwa mama wengine hapo unakupeleka polisi, lakini
Nikasema siwezi kukuacha hivi hivi. Ukitembea ukistarehe, binti yangu anatapatapa na wewe utapita kwenye changamoto anazopitia yeye. Hayo yote unayopitia ni mimi. Na huyu unayemwona hapa, mimi ndo nilimtuma. Kijana, nimekuchagua nifanyie kazi yangu kwa sababu wewe upo ndani ya chama changu, na nimekuchagua wewe kutokana na utiifu ambao unanionyesha na nidhamu. Kuna kijana mmoja amejaribu kuingia katika familia yangu, yani kuja kuichezea, kuja kutuchanganya. Sasa huyu kijana nataka asiishi kwa amani, umfanyie mambo mengi mpaka ajue kwamba hii dunia ina misukosuko.
Ngoja kwanza bi mkubwa akata simu. Unapozungumza misukosuko unamzungumzia J Plus na Seba au ni misukosuko gani hiyo?
Zinzo.
Texas. Hiyo imeisha mamangu. Hiyo kazi niachie mimi, na nafikiri unanifahamu vizuri sana. Sinaga desturi ya huruma, kwa sababu kwangu mimi huruma sio malezi. Na mimi ndio yule yule kila siku nawaambiaga kwamba mtoto wa kwangu ni wa kwangu, wa mwenzangu sio wa kwangu, kwa sababu mke wangu alinda gareba peke yake. Ndio maana huruma sio malezi. Mimi nakuhakikishia tutampatia hiyo misukosuko na hatajuta.
Nakuamini kijana wangu, na ndio maana nikakuchagua wewe. Najua huwezi kuniangusha. Na hata hayo uliopitia ni michezo tu midogo midogo, kumwaga usembe, ubani kidogo, ndio hizo changamoto zilizokuwa unapitia.
Kumbe ni michezo tu.
Kumbe ni vitu tu vidogo vidogo, ni vijimambo tu vidogo vidogo ambavyo wewe unavikuza. Umemtia mimba mtoto wa mama hapa, umemkataa. Sasa hapo kumbe mateso yote unayopitia napitia mateso mwanangu.
Wewe sikiliza, sio kama nimempa mimba mimi yule kwa sababu nilikusudia, hapana. Yeye mwenyewe siku hiyo, oh, anataka chips yai, nikampa chips, nikambeba kwenye bodaboda bure bure bila kulipa mpaka Kibuguma kule. Sasa mwisho siku mimi nikasema hata hapa kwenye mpoli ndio mwisho siku imetokea hivyo.
Unapoteza. Sasa sikia, achana maneno.
Sasa hapa chagua moja kati ya mawili. Kumlea binti yangu na mimba yake mpaka kujifungua, na sio kumlea tu, Mpaka kufunga naye ndoa au kupoteza maisha. Maana wewe kukutoa uhai wako ni mara moja tu.
Ulichokifanya umekosea sana. Umemwagiza yule kijana pasi na kumwambia mtu anayemfuata ni hatari sana. Umemsababishia matatizo. Hivyo na haitoshi, ameona awatumie kwenye kazi zake. Kwa hivi ninavyozungumza na wewe, badala kumgeuza kuku mwanamke wako na kumgeuza kiti yule kijana ambaye umemwagizia kule, ameamua kuwarudisha kwenye hali ya kawaida na kuwatumia kwenye kazi zake. Tayari umeshaweka ugumu wa kazi. Sina budi hili kulifanya mwenyewe. Acha niende ili nipate kuwachukua. Kamata hiyo. Nenda kaniwekee ndani kwenye kilinge changu. Mimi nakwenda huko.
Hilo limeipita mama.
Wewe bwana wewe unaogopa nini? Kwa jambo la kwako, jambo sio kwangu, mimi naongea na bi mkubwa. Huyu kama mama yangu alionizaa, wewe unasema limepita pita kitu gani?
Acha kiburi wewe. Mimi niko huru. Baba, mama, mimi nakuruhusu, unaweza kufanya chochote wewe.
Ah, sio. Wewe akili unayo hauna? Nisikie mama, mimi siwezi, sitaki.
Wewe nisikilize nikwambie. Kwanza kata simu. Alafu unasema vipi hauwezi? Uliweza vipi kulala naye na ukampa mpaka ujauzito? Mjomba, inabidi ukubali, na ukikataa tutakutap tap screen.
Umesikia poa ya mbwa? Mimi siwezi kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Kwanza mimi nina demu wangu kwa South Africa, umeelewa? Na wewe mwanamke ndo ndoto yangu.
Chumvi.
Chumba kile pale boda boda ya kwanza kaninunulia yeye jamani, mimi namwachaje jamani, mimi nitaongea na nini sasa?
Chumvi. Wewe. Mama.
Hey, sitaki malumbano. Nimesema nataka jibu moja. Kuishi na binti yangu au kupoteza uhai wako.
Muue.
Wewe. Hey, sikia mama. Mimi nimekubali, mambo asiwe mengi.
Hapa hapa mbele ya mama mkwe nataka nithibitishe hili neno na jamaa yangu akisikia hapa shahidi kwamba mimi na wewe rafiki sasa hivi basi, kwa sababu wewe mwenzangu una mke sasa hivi, mimi muuni niache.
Nisikize kwambie kitu. Mama ana watoto wengi huyo, umeelewa vizuri? Atakuozesha mwingine. Wewe katika hili lazima ucheze kama mshenga na unavaa suti ya blue.
Mimi aka
Unavaa suti ya blue.
Naomba unisikilize.
niache ka
Sio umekubali kwa sababu unaogopa kufa. Ukubali kidhati umuoe na kumtunza binti yangu na kumpenda kama ulivyomlaghai mpaka ukamtia ujauzito. Sitaki vinginevyo.
Mimi nimekuelewa. Huyu ndo atakuwa mshenga wangu si wewe utakuwa umevaa suti ya blue kama tini.
nani? Mimi sijaoa.
Wala twende.
Kama nilivyokuambia kwamba naenda kuwachukua hawa, na hivi ndo nilivyowakuta. Tayari alikuwa ameshawaandaa kwa ajili ya kazi zake, na hapa hawako kwenye hali ya kawaida. Tunapaswa kuwasaidia kuwarudisha kwenye hali ya kawaida, lakini kuna kifaa ambacho amekitumia kuwaleta hawa kwenye hali hii. Napaswa kukipata hicho ili nitengue kile alichokifanya, isipokuwa sintokuagizia wewe tena.
Inabidi sasa hivi nimtumie kiumbe wangu ili akanichukulie hiyo. Huyu ndo atakayeweza kwenda kunichukulia hicho kitu. Nimeshindwa kukuambia wewe kwa sababu unajua baada la hili ungetafuta tatizo lingine. Nakuagiza wewe, kama ninavyokuagiza kwenye utaratibu wangu, basi ufanye upasavyo. Nenda kwa Nyangemba, ingia chumba ambacho amehifadhi msukule wake. Kuna kifaa ambacho amekitumia kuwageuza hawa kwenye hali hii. Unapaswa kukichukua na kuniletea hapa. Nadhani baada ya kuleta hicho kifaa nitawashughulikia hawa na kurudisha hali yao ya kawaida, na watakuwa tu vizuri. Ila baada tu ya kazi hiyo, hakuna budi kuwafanyia kinga. Nitakuruhusu uondoke na mwanamke wako.
Nitashukuru sana mzee wangu, nitashukuru. Kwa hiyo unataka kuniambia mwanamke wangu anaweza akarudi na kuwa katika hali yake ya kawaida?
Ndiyo, anaweza kuwa sawa.
Na vipi kuhusiana na kifungo chake cha ujauzito?
Siwezi kulishughulikia hilo mpaka nimrudishe kwenye hali ambayo alikuwa nayo mwanzo, iwe anajitambua.
Sawa mzee wangu.
Sawa.
Yaani mmeona haitoshi. Mmechukua viumbe ambavyo niliviandaa kwa ajili ya kazi zangu. Sasa wamekuja kuchukua kifaa changu na huyu msukule wangu. Sasa naanza na wewe kijakazi wake. Na wewe ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unaenda wapi wewe? Yaani umekuwa kama zumwizumwi tu. Ukiambiwa tu unakwenda. Nilikwambiaje wewe? Nilikwambia wewe ni mtu wa kukaa ndani tu. Nani kwambia utoke? Nani kwambia utoke wewe?
Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka. Duniani tumekuja tembe.